Dr. David Njuguna, Bishop Kago na other clergy, Your Excellency Deputy President Dr. William Ruto, Mama County Mheshimiwa Wamuchomba, all protocols observed. Pamoja na nyinyi waumini, na wasalimia wote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Asifiwe tena. Nafikiri leo tutaongea tukisimama hapa. Kwanza kabisa, kwa niaba ya viongozi wa diocese nijitambulishe kwanza. Kwa majina ni Samuel Kimani, ama kwa jina lingine Kirenga, na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwanza kabisa niwakaribishe wote, sana sana naibu wa rais. Manake tumejaribu sana wakati tulipokuwa tunafanya hiyo project ya diocese ambayo chairman alikuwa anaongea hapa. Tukajaribu sana kufika kwako, tukakosa. Tumetembea na Ikulu kwa Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri ili atuelekeze. Tukamwachia barua, atakatuambia itakufikia. That is the year 2018. Tulikuwa tunafanya harambee mwezi wa Septemba. Tukatoka hapo tukaenda mpaka Eldoret, kulikuweko na Rift Valley, mkutano mkubwa sana wa Rift Valley Declaration. Tukakutana pia na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri na Governor Mandago, na tukafikiri sasa tuko nyumbani ya kwamba harambee yetu itakuwa sawasawa. Tukaja hapa tukagojea, hatusikii dalili yoyote. Tukaenda kwa aliyekuwa governor ambaye tuko naye hapa, baba yao governor. Tukienda kwake tunampatia barua, anasema hii itafika, hii itafika, hii itafika. Mara mbili, hai, governor amesahau. Haya, kutoka hapo tukafikiria ni nani mwingine ambaye anakaribia naibu wa rais. Tukaona ni Mheshimiwa Ichung'wah. Tukaenda mpaka Kikuyu. He, Ichung'wah wale. He, he. Haya. He. Sasa tukafikiria sasa twende wapi tena? Twende kwa Gachagua ama wapi? Lakini sasa tukasema tu wacha tu tuendelee. Sasa ningetaka nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile ameguza county rep Mheshimiwa Muchomba akapata hiyo appointment. Kwa hivyo Wamuchomba nĩndakũrutĩra ngũbia. Asante sana. Mungu akubariki. Hii tumekutafuta sana kama kwa ufundi na ufumba, tumejaribu sana kwa njia mingi sana. Hata mimi this year mwezi wa Julai nikaandika barua na nikaweka picha yangu hapo na wewe. Kuna picha tulipigwa na wewe Weston Hotel wakati ulitukaribisha wakati mmoja tukakunywa kachai. Nikafikiri sasa hii picha nikiweka hapa, nikapeleka huko Harambee Annex. Haidhuru. God's time is the best. God's time. Mimi nilikuwa kiongozi wa diocese kwa takriban miaka 20 na nimekuwa chairman for the last 10 years. Sasa wasee wakasema nimekaa sana, tubadilishe kidogo. Ndiposa tukaweka chairman ambaye amesimama hapa na nimetosheka, na ndiposa unaona mimi I'm very supportive kwa hiyo chama ya diocese, kwa maana sisi ndio wenye kanisa. Kwa hivyo ningetaka kusema siku ya leo tuko na furaha sana Tukimkaribisha naibu wa rais pamoja na ujumbe wake ambao wametembea hapa. Na inyuĩ nĩ mũkenetio nĩ ũhoro ũcio? Tumefurahi sana. Hii ni siku ambayo tunakuja kufanya mambo ya maana sana hapa, kwa sababu hatujawahi kuwa na mgeni wa heshima kama siku ya leo. Niguo kana tiguo? Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tunaona ni kama ni kudhauliwa, ama kuna watu walikuwa wanasema hii kanisa ni ya wazee, wale wazee sana. Wengine wanafikiri ni kanisa ambayo ni watu ambao hawajasoma. Ni kitu gani tunadharauli? Tunaonekana kama ni kudhauliwa. Lakini siku hii nchi nzima imeona sisi tuko mbele. Unajua sasa diocese hii iko na makanisa 60. Na tukiwa na makanisa 60 tuko na bishops wawili, naibu wa rais. Tuko na bishop wawili, tuko na archdeacons 5, tuko na pastors 18, tuko na church leaders, deacons na evangelists wote 60. Kwa hivyo ukiweka pamoja nĩ igana acio? 85 members of the clergy. Na tunashirikiana na wao sana ili kuona hii kanisa at least tumeitoa katika hapa tunaipeleka pale. Na ninajua ya kwamba siku ya leo tutaipeleka mbali sana, kwa sababu kuna kitu ambayo ninajua huwezi kuja tu hapa hivyo. Najua tunakupenda sana. Ni kweli kabisa. Roho ya hawa imeingia kwako, roho yako imeingia kwa hawa ndani kabisa. Hakuna daktari anaweza kutoa wao. Hakuna hata mmoja. Niguo kana tiguo? Ndũĩ kaba kwaria ũhoro wa ma. Na tunajua ya kwamba wewe ni second in command. Na wewe ni baba mdogo sasa uko hapa. Tukikosa kukuambia shida yetu, nani mwingine sasa? Kwa hivyo tunakuambia kwa sababu kupata nafasi kama hii ni gumu sana. Tena tunakuombea sana. Ukituona hapa kama tunataka tushirikiane pamoja, we partner together from here to the next level. Hata wakati utakokuwa ukiingia Ikulu, kwa sababu utaingia tu, tunajua tu hivyo. Mimi sio mhubiri na mimi sio mwanasiasa. Mimi ni mzee tu ya kanisa. Lakini nikiwa kanisa tunasoma kuna mahali imeandikwa Hana wa Elikana alikuwa anataka mtoto. Niguo kana tiguo? Na alikuwa anajua anaweza akapata mtoto yeyote, anaweza pata mvulana ama msichana. Lakini roho yake ilikuwa inataka nini? Alikuwa anataka kijana, mtoto mwanaume. Kwa hivyo hakusema tu Mungu nipatie mtoto, bali alisema nataka unipatie mtoto na huyo mtoto awe ni mtoto wa kiume. Si alipata hivyo? Angeomba tu mtoto angepewa msichana. Si mnaona hapo hangekuwa ametosheka? Kwa hivyo sisi wakati tunaomba tupatiwe kiongozi mwingine ambaye atachukua usukani, si lazima tumwambie Mungu tunataka kiongozi wa aina gani? Tunamwambia kwa jina tunataka nani? Unasikia roho ya hawa imeingia, roho yako imeingia sana. Wanasema tunaombea mheshimiwa naibu wa rais akalie hiyo kiti tumchague mwaka wa 20, na hiyo ndio maombi yetu. Hiyo project najua mheshimiwa wa Muchomba mmeongea na yeye, na ni kweli huwezi kuja hapa ukatoka tu bure, tunajua tu hivyo. Hiyo project, I'm the vision carrier of that project. Yenyewe project tuliona ni hii diocese yote hata hoteli moja hakuna. Hakuna revenue.
Tunatoa pahali popote. Ile pesa tunategemea ni ya sadaka. Na unajua kuna wakati mwingine wimbi inakuja ile mbaya. Sadaka haiwezi kutolewa sawa sawa. Lakini tukiwa na income generating project tutaweza kuendelea mbele vizuri. Kwa hivyo ploti tumenunua na shilingi milioni 4, ingawa ni loan na whatever. Lakini hiyo tumelipa, hatuna deni na bank. Sasa ploti iko pale, lakini hiyo ploti haiko ndani ya kanisa. We decided that this is the time that we should think outside the box. Makanisa tumejenga, lakini wacha sasa tuangalie mambo ingine. Hiyo ploti tukaona tukinunua tutajenga ofisi ya diocese ya bishops na kwenda juu kwa maana ni ya ghorofa 4, tutajenga ya ghorofa 4. Tutaweza kupatiana rental houses ili tuwe tukipata revenue kutoka mahali pale. Kwa hivyo hiyo ninajua siku ya leo kujenga ofisi ya diocese, bishop wawili, ofisi ya chairman na boardroom. Hiyo ni kama milioni 5, sio pesa mingi sana. Milioni 5 no gaikire nyingi muno. Lakini project yenyewe ni ya above 40 million. Hiyo ingine tutaendelea tu pole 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 pole. Lakini sasa bishop akiwa na operate kutoka kwa gari, tunaona ni aibu sana, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Ni aibu sana. Hata maombi yetu haiwezi fika sawa sawa huko kwa Mungu. Lakini akiwa na ofisi anaingia pale, anakuta secretary, anapewa kwanza kikombe ya chai pale, itakuwa mzuri sana. Kwa hivyo hao ndio maombi yetu. Tunaomba sana. Tukuje sasa haya makanisa 60, ningeomba kwa niaba ya viongozi wote, hata sisi tukuje pale Karen, viongozi wote wa kanisa 60 kutoka Githunguri sub county, vile tunaonanga Gatanga, tunaonanga wapi, na sisi tukuje pale tujienjoy. Kwa sababu nimeona bishop amesimama hapa. Kuna kitu ninataka kuongea kidogo. Kuna model ambayo deputy president anaongea juu yake, inaitwa bottom up. Si mnasikia bottom up? Mkifungua kitabu ya Zaburi, Zaburi 113 verses 7 to 8 inasema humuinua fukara kutoka makubini, eh? Humfanya maskini kutoka unyonge wake na kumweka pamoja na wakuu, pamoja na wakuu na watu wake. Nĩ mwaigua hau atĩ arutaga mũthĩni kĩ akamũiga arĩanagĩre na kĩ. Hatungekuwa tunafikiri tunaweza kuwa na mkutano na naibu wa rais. Unajua yeye ni mtu mkubwa. Kama bottom up itakuja kutusaidia hivi, tunaona hiyo ndio sawa sawa. Hiyo ikuje iinue hata kanisa, iinue hata wale maskini, si ni sawa sawa? Thank you so much. Mimi ni mfanyi biashara na tumefinywa sana na sijui niseme ni serikali ama ni nini. Bookseller, serikali imechukua jukumu ya kusupply textbooks. Sasa sisi, mimi nilikuwa na bookshop mbili, nimefunga. Kwa nini serikali inafanya kazi ambayo inaweza fanywa na watu hapa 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 roko hapa? Mimi ninaomba hivi, unikubalie pia nilete wafanyi biashara booksellers pale Karen, ili tuone hii bottom up kama ndio hii inaendelea hapa ama nyingine itakuja. Haya, nasema kwa hayo machache ama mengi, nasema Mungu awabariki.
Thank you very much. Samuel Mburu.